Karibu sana katika sehemu ya 8 na ya mwisho kabisa ya simulizi yetu, Safari Yangu Kwenda Guta. Mtunzi wa simulizi hii ni Amani Kigoye na msimuliaji wako ni mimi DON kutoka hapa SimuliziMix. Kama bado hujasubscribe YouTube channel ya SimuliziMix, fanya hivyo sasa, kwani simulizi hii na nyingine nyingi zinapatikana ndani ya YouTube channel ya SimuliziMix. Katika sehemu ya 7 tulishia pale ambapo tulikuwa tumeachwa na Rocket na Ino akiwa ndio msababishaji wa hayo yote, na tukiwa tumezungukwa na viumbe wa ajabu ambao walikuwa ni vampire. Lakini mara Rocket ilionekana kuanza kushuka chini na Ino akiwa amewekwa chini ya ulinzi. Nani alimweka chini ya ulinzi? Hii ni sehemu ya 8 na ya mwisho, tupate kujua nini kilichotokea. Kumbe wakati anamalizia kutoa maagizo kwa Daniel alisahau ile silaha yake na Daniel akaichukua na kumgeuzia kibao. Hapa tumuache mtu katika hii sayari ili hali bado yuko hai. Daniel alizungumza kwa kimfunga pingu kwenye chuma kilichopo ndani ya ile rocket, huku Daniel akirudi na kuchungulia tulipo. Tukirudi huku chini tulipokuwa tupo sisi, mambo yalizidi kuwa magumu zaidi, kwa maana tulishambuliwa na wale vampire, lakini tuliwashambulia wale vampire, lakini walizidi kutuzunguka. Zakia aliniangalia usoni kisha akatoa saruti ya heshima kwangu na mwisho wa siku akajilipua risasi ya kichwa na kupoteza maisha. Kila mtu alisikitika baada ya kuona Zakia amekata tamaa na kuona bora ajiue kuliko kuja kuliwa na wale viumbe wabaya. Wakati kila mmoja akiwa anamshangaa Zakia, mara tukaona Pila aking'atwa shingoni na yule vampire akaondoka na kolomeo lote na damu zikaruka kama bomba la maji. Mungu wangu! Nilijikuta nikizungumza kwa huzuni na ndipo akili ya kushambulia ziliponijia na kuanza kushambulia tena. Baada ya kuona nimeanza kushambulia tena wale vampire, ndipo na wenzangu nao wakaanza kujibu mapigo kuangusha mmoja mmoja. Risasi zikawa zinatuishia na wale vampire walizidi kutusogelea wakiwa na idadi kubwa sana ukilinganisha na watu waliobakia mahala pale. Tunafanya nini sasa, Captain? Isa alimuuliza Mariamu aliyekuwa amekata tamaa na bunduki yake akiitupa chini akisubiria lolote litakalotokea basi litokee tu. Mariam, hupaswi kukata tamaa, nilisema. Kama bahati nikatupa tu jicho hewani na kuanza kuona taa za rocket zikimulika hewani. Pale pale matumaini ya kurudi tena duniani nyumbani yakafufuka kichwani mwangu. Rocket inarudi, niliwaambia wenzangu, na walipotupia jicho na kuiona pale pale Mariamu alikamata tena SMG yake na kuendeleza vita. Haikuweza kutua chini kabisa kutokana na hali ya mvua na wale vampire jinsi walivyotapakaa katika ile ardhi. Taratibu ngazi za kamba zikashushwa na wa kwanza kupanda ilikuwa ni Mariamu kutokana na jeraha lake la mguuni. Mariamu akiwa anahangaika kupanda ndani ya rocket, na sisi wengine tuliobaki tuliendelea kuwashambulia wale viumbe ili kusudi wasitusogelee zaidi. Daniel na yeye hakutaka kulaza damu, alianza kuwafuatilia risasi na kuwazuia wale vampire wasizidi kutufikia, japokuwa walikuwa washatuzunguka kila upande. Akafuata Gordian haraka haraka kaipanda ile ngazi na kuingia ndani ya rocket. Dr. Isa aliniita na kujikuta tukiunganisha macho yetu. Anza kwenda. Aniamrisha niingie ndani ya rocket huku yeye akibaki na kuniambia atakuja baada ya mimi kufanikiwa kuingia ndani ya rocket. Baada ya mimi, Gordian na Mariam kuingia ndani ya rocket, ikatubidi sasa tuanze kumsaidia Isa aliyekuwa yuko katika hali ngumu, kwa maana vampire walikuwa tayari washamweka mtu kati. Isa alijitahidi hadi akafanikiwa kushika ngazi, lakini alikuwa amekwisha chelewa, akajikuta kiwiliwili cha juu kibaki kimeshikilia zile ngazi za kamba, huku kipande cha kuanzia kiunoni kushuka chini kigombaniwa na wale vampire. Shit! Mariam alizungumza kwa jazba huku akienda kuchomoa silaha ya moto wa gesi na kuanza kuwamiminia wale viumbe kwa hasira. Daniel, pandisha rocket juu. Gordian alimpa taarifa Daniel huku akijaribu kumzuia Mariam. Inatosha Captain, tuko salama, Gordian alisema, lakini wakati Daniel anataka kwenda kwenye chumba cha kuongozea rocket, ghafla alisukuma na kupitiliza hadi nje ya rocket na moja kwa moja hadi katika ule msitu wa wale vampire. Kila mmoja wetu alipigwa na bumbuazi huku tukiwa tumeyatoa macho kumtazama Daniel aliyekuwa amefunikwa na wale vampire. Mshenzi mkubwa, ndio umefanya nini mjinga wewe? Mariam alizungumza kwa kumsogelea Ino aliyekuwa amesimama nyuma yangu baada ya kumchomolea Daniel funguo na kuzifungua zile pingu. Mariam hakutaka kusubiria, akamtwisha ngumi nzito ya uso na Ino aliyumba hadi akaenda chini. Vurumai likaanza ndani ya rocket na wakaanza kuzichapa mtu na kapteni wake. Kila nilipojaribu kuwasihi waache kugombana, lakini nilishindwa.
Na kwa upande wa pili Bwana Godian alikuwa akimchungulia Daniel kama kuna msaada anaweza kumpatia basi amsaidie, lakini bado hakufanikiwa kumuona kwa maana alikuwa amefunikwa na wale vampire. Ghafla nilijaribu kutupa jicho chini na kumuona Daniel akichomoka katikati ya msitu wa wale vampire na kuanza kujitahidi angalau aifikie ile ngazi, lakini akashindwa. Dokta, nenda kajaribu kushusha kidogo rocket. Godian aliongea, lakini akanifanya nibaki nimeduaa kwa sababu nilikuwa sijui hata moja juu ya masuala ya rocket. Tulitazamana kwa muda bila kufanya maamuzi yoyote, huku Mariam na Ino akiendelea kuzinyuka na upande wa pili Daniel akihangaika kujiokoa, na bahati yake mahali alipokuwa ameangukia ndipo alipokuwa akigombania ule mwili wa Isa. Daniel alijitahidi kuhangaika mpaka akafanikiwa kushika kile kipande cha mwili wa Isa kilichokuwa kimebakia kimeng'ang'ania ngazi na kukivuta hadi kikaanguka chini. Ikawa ndio afadhali yake, maana wale vampire wakaanza tena kugombania huku wakimwacha yeye apande migongoni mwao na kukamata ngazi. Yes, come on boy, nilizungumza huku nikitamani hata nishuke nikamshike mkono, lakini sikuwa na uwezo huo. Nikiwa nampigia kelele Daniel afanikiwe kuingia ndani ya rocket, ghafla Godian alinyanyuka na SMG kisha akampiga Ino kwa kitako cha bunduki hadi akaanza kuona kizunguzungu. Daniel akiwa anataka kuingia ndani ya rocket huku Ino akiwa anachomoka akianguka kwenda nje baada ya kupigwa na kitako cha bunduki hadi akawa anaona mawenge. Basi wakajikuta wanavana mlangoni na kurudi wote chini huku kila mmoja wetu akishika kichwa. Oh my God, Godian aliongea huku akiwa ameshika kichwa. Ikawa bahati mbaya kwa Ino kwani alienda moja kwa moja hadi chini, na ikawa ni bahati nzuri kwa Ino kwani alifanikiwa kuidaka ngazi japo miguu yake ilibaki ikining'inia karibu na eneo la unkia Ino. Vuteni hiyo ngazi rudi ndani, Mariam aliongea huku akiwahi kwenda katika chumba cha kuongozea rocket ili kusudi aipaishe hewani. Daniel alihangaika kuokoa uhai wake, lakini wakati akiwa anahangaika alijikuta akikwaruzwa mguuni na wale vampire. Tufanye haraka kabla hajamaliza kushughulikia mwili wa Ino, nilizungumza huku tukiendelea kuivuta ile ngazi. Mwisho wa siku tukafanikiwa kumwokoa Daniel, lakini Ino ilishindikana kwa maana alikuwa tayari kashafanywa kitoweo cha wale vampire. Daniel alijikuta akijilaza kwenye sakafu akihema kwa fujo na kutuangalia usoni. Asanteni sana waungwana, huku akitupa mikono na kumsaidia kusimama. Haraka haraka Daniel alienda katika kabati lake na kutoa kibox kama alichokitoa mwanzo Ino na kukitupa ardhini. Nini iko? Gordon aliuliza. Hili ni bomu la nyuklia. Alitengeneza Ino kwa makusudi ya kuangamiza, lakini nilifanikiwa kumbadilishia na kumwekea bandia nililolitengeneza mimi. Daniel aliongea akisogelea karibu na mlango kisha akatuangalia tulivyokuwa tumesimama tukimshangaa. Rocket ilizidi kwenda hewani na tulipofika usawa wa mbali kidogo ndipo Daniel alipoliachia lile bomu lililokwenda chini, huku kila mmoja wetu akitaka kushuhudia ni kipi kitakachotokea. Ahamadi. Ile bomu linafika tu chini, kila mmoja wetu alibaki akishangaa huku mwanga mkali ukimulika na moto mzito mithili ya moto wa gesi ukitapakaa eneo kubwa la ile sayari. Ulikuwa ni mlipuko wa lile bomu lililotupwa na Daniel, yani unaambiwa mtikisiko wake ulifanya hadi roketi yetu iyumbe kidogo. Duh, motherfuck. Gordon alijikuta akitukana huku asiamini kama kile kibomu kidogo vile kingetengeneza madhara makubwa kiasi kile. Kila mtu kichwani mwake akawa anajiuliza, je, kama Ino angelifanikiwa kulitupa kipindi kile sisi tulipokuwa chini, nani angepona? Jibu hakuna. Basi ikabaki kila mtu akimshukuru Daniel. Katika idadi ya watu 10, hatimaye tulijikuta tumebaki watu 4 tu, na ndio tukiwa na uhakika kurejea duniani baada ya hekaheka nzito za kuyasaka madini ya uranium. Tulifunga mlango kisha tukaanza kurejea kwenda katika chumba alichokuwepo Mariam. Nini kile kilicholipuka huko chini? Mariam aliuliza huku akituangalia kwa mshangao. Bomu la nyuklia, nilijibu na kumfanya Mariam ashangae bila kupata jibu sahihi. Kikubwa tumefanikiwa kutoka salama, hayo mengine tuyaache tu kama yalivyo. Daniel aliamua kupotezea mada. Ila Ino ni mpuuzi sana, sijawahi kuona mtu mjinga kama yeye. Godian aliongea huku akikaa kwenye kiti na kuanza kusaidiana na Mariam, huku Daniel akiendelea kuweka mitambo sawa. Nilijikuta nikikaa kwenye kiti huku nikiwaza kwa kina na bado nisiamini kana kwamba yale madini niliyokuwa nikialilia kwa muda mrefu leo hii nimeyapata.
You made it, doctor, akimaanisha umefanikisha daktari. Mariam alizungumza huku akiniangalia na usoni akiachia tabasamu pana lililonifanya nibaki na cheka huku nikishusha saruti kwake, utazani na mimi nilikuwa mwanajeshi. Baada ya miezi 5 na siku kadhaa, hatimaye chombo chetu kilifanikiwa kutua duniani huku kikiwa kimeweka historia kubwa katika ulimwengu wetu. Waandishi wa habari na viongozi wa nchi mbalimbali waliwasili nchini ili kusudi kuja kutupokea mashujaa wa dunia, kwa maana walijua fika dawa ya ukimwi, kisukari na saratani itakuwa imeshapatikana. Baada ya masaa kadhaa kupita, tulikuwa tushafanyiwa uchunguzi wa kiafya na kuonekana tuko vizuri, isipokuwa Daniel tu pekee ambaye ndiye aliyezuiliwa baada ya kuonekana damu yake ina vimelea vya seli tofauti na seli za binadamu. Daniel alizuiliwa katika chumba maalum huku madaktari bingwa wakiendelea kumfanyia uchunguzi wa kina. Sisi wengine tulifanikiwa kuruhusiwa, lakini kwa masharti ya kutofanya mapenzi kwa muda wa wiki 2, yani siku 14. Welcome again in our world, akimaanisha karibuni tena katika ulimwengu wetu. Ilisikika sauti ya Mariamu aliyekuwa akitokea nyuma yetu akiwa amepiga kombati zake za kijeshi zilizompendeza kupitiliza. Tuligeuka huku tukiwa tunatabasamu na Godian akaachia saruti kwa mkuu wake tena kwa manjonjo zaidi. Anaendeleaje? Mariamu aliuliza huku akisogea karibia na kioo cha chumba alicholazwa Daniel. Bado hali yake sio nzuri, nilimjibu huku wote tuliokuwa tunamwangalia Daniel aliyekuwa hajitambui kwa usingizi mzito. Mungu mpe nafuu arudi tuwe pamoja na yeye, Mariamu alizungumza kwa sauti ya upole huku bado macho yakiwa kwa Daniel. Tukiwa bado tumesimama mara pale, ghafla alikuja kamanda na Mariamu alipogeuka tu akatoa saruti kikamavu na kwa heshima kubwa. Nadhani huu ndio muda wa kwenda kuziona familia zenu, kamanda aliongea huku akiwa ameshika funguo za magari mkononi mwake. Kila mmoja wetu alipewa funguo moja ya gari kisha tukapelekwa upande wa pili na kukutana na magari mapya ya kifahari. Wow! Godian alizungumza huku akishika kwa manjonjo ile gari yake. Sikutaka kujizungusha sana, nilichokifanya ni kufungua mlango kisha nikajitoma ndani ya gari. Hili gari halina maana kwangu kama usalama wa familia yangu, nilijiongelea huku nikiwa nakaa ndani ya gari. Nilichomeka funguo kisha nikatekenya starter na bila kuchelewa nikazungusha gari na kuachia vumbi tu akina Mariamu hadi wakabaki wananishangaa. Kama mimi si mkewe huyo, Mariamu aliongea huku akinisindikiza kwa macho. Gari ilifunga breki mbele ya geti la nyumba yangu huku kichwani nikiwa na shauku ya kutaka kuonana na familia yangu. Mlinzi alifungua geti dogo na kuja hadi dirishani. Nilishusha kioo kisha nikamtazama, lakini kwa mshangao akabaki akipigwa na butwaa maana hakutarajia kama ningerudi siku ile. Haraka haraka alirudi ndani na kufungua geti kisha nikaingiza gari yangu ndani na kuipaki mbele ya nyumba yangu. Asante sana, tutazungumza baadaye, niliongea huku nikipiga hatua kwenda kufungua mlango wa kuingilia ndani. Nilifungua taratibu hadi nikafanikiwa kuingia ndani, lakini sikufanikiwa kukuta mtu yeyote pale sebuleni. Nikiwa bado najiuliza amekwenda wapi, mara nikashtukia mtu akinikaba kwa nyuma kupitia mgongoni. Nilijitahidi kumgeuza nikapata kujua ni mwanangu Faisal. Nilifurahi sana kumuona na ikanibidi nimkumbatie na kuanza kumbusu kwa furaha. Nikiwa bado nasalimiana naye, mara ghafla nikaanza kuhisi maji yakinimwagikia na nilipogeuka kwa haraka nikakutana na mwanangu Hussein akiwa yuko jikoni na Moira iliyounganishwa kwenye bomba na kunirushia maji kwa fujo huku akicheka. Stop it, you crazy, nikimaanisha acha wewe mjinga, huku nikijifunika usoni na kuanza kumfuata alipo, lakini kabla sijamfikia nikajikuta na kumbatiwa na binti yangu wa pekee aitwaye Warda. Oh my princess, huku nikimnyanyua na kumbusu. Daddy, Warda akaniita akiwa na furaha sana usoni mwake. Mara nikamwona Neema akija huku akiwa anacheka na kuja moja kwa moja hadi mwilini mwangu na kunikumbatia. Welcome home brother, akimaanisha karibu nyumbani kaka, Neema alisema. Asante sana dada yangu, na nishakaribia, huku nikiwa bado nimemkumbatia na kutabasamu. Happy birthday my husband. Ilisikika sauti ya mke wangu Bibie Shemsa iliyopenya hadi ndani ya moyo wangu na kunifanya nishtuke. Nilipogeuka na kumwangalia nilikutana na keki moja matata, huku mke wangu akiwa amevaa gauni moja zuri lililompendeza na kufanya umbo lake lionekane mubashara.
Sikujali sana kuhusu ile keki, nilipiga hatua na haraka haraka hadi aliposimama mke wangu na kumkumbatia huku nikimnyanyua hewani, kisha nikaanza kuzunguka naye kwa furaha mno. Nikaona haitoshi, nikamtua chini kisha nikaanza kumnyonya ulimi bila kujali kama tuko mbele ya watoto au la. Hussein aliguna na kutufanya tuachane huku tukitabasamu na kila mmoja alionekana ana hamu na mwenzake. Ilikuwa ni tarehe 6 mwezi wa 12 2002, ni baada ya miaka miwili kupita ndipo niliporudi nyumbani tena. Nilirejea ikiwa ndo siku yangu ya kuzaliwa. Nilijikuta najiwa na furaha huku nikiwa siamini kama kweli nilirejea nyumbani na kuikuta familia yangu ikiwa salama. Basi utaratibu wa sherehe uliandaliwa na tulisherehekea pale pale nyumbani, na baada ya masaa takriban 3 kupita tukamaliza. Wiki mbili? Mke wangu aliniuliza kwa mshangao huku akiwa amekaa kitandani. Ndiyo, wiki mbili, nilimjibu. Ina maana tutakaa humu ndani kama mtu na dada yake, si ndio? Kwa usalama wako sio mbaya, maana kilicho bora katika maisha yangu ni wewe kuwa salama na si kingine. Nilizungumza huku nikimalizia kuvaa viatu. Safari ya wapi tena wakati ndio umerejea? Au bado tunafuatilia hayo madini yako ya uranium? Aniuliza huku akiniangalia usoni mpaka akanifanya nicheke kidogo. Tunatoka wote, jiandae tuondoke mama. Huku nikimshika mkono na kumnyanyua kitandani na mkono wangu wa kushoto ukashika kiuno kisha nikamminya kimahaba. Tukiwa tumefika tulikoenda. Nisubirie ndani ya gari, narudi sasa hivi. Unaenda wapi sasa? Shemsa aliniuliza. Usitoke mpaka nirudi. Sawa mpenzi? Huku nikimchapa busu la mdomoni lililomfanya baki ameduaa. Niliondoka na baada ya masaa mawili kupita nilirejea nikiwa na mabegi matano. Fungua buti ya gari. Nilimwamrisha mke wangu na yeye bila ajizi alifanya kama nilivyomwagiza. Niliyatupia mabegi manne ndani ya buti kisha nikalifunga na kuingia ndani ya gari huku nikimkabidhi begi moja mke wangu. La kwako hilo. Fanya chochote utakacho juu ya hilo begi. Ukitaka kugawa wewe, katupe, kauze au fanya chochote utakacho. Huku nikiwasha gari na kumwangalia alivyokuwa akilifungua lile begi. Alipofanikiwa kulifungua hakuamini macho yake alipokutana na almasi zimejaa pomoni, yaani mpaka akajikuta anataka kupandwa na pressure. Umesema ile begi lote ni la? Kabla hajamaliza alichotaka kuongea nilimdaka na denda moja hatari ili nimshushe pressure. Baada ya muda niliondoa gari huku nikiwa na tabasamu, lakini kabla sijatoka eneo lile, ghafla gari mbili zilikuja na kusimama kila upande wa gari yangu, na ndipo na mimi nikaamua kufunga breki iliyofanya mke wangu abaki akishangaa. Nilishusha vioo vya gari na uso kwa uso ulikutanisha macho yetu na Mariam kulia na kushoto akiwa ni Godian. Tuna habari mbaya dokta, Mariam aliongea huku akiwa anaangalia chini ndani ya gari yake. Habari gani tena? Niliuliza kwa mshangao. Daniel amefariki, huku akiwa kama anataka kulia. Nilishangaa kwa muda huku nikiwa siamini zile habari, na ndipo nilipomsikia Godian akisema, hii ni zawadi ya shemeji yetu, huku akitoa begi moja kisha akanyosha mkono wake kumkabidhi mke wangu aliyekuwa bado anashangaa na haelewi nini kinachoendelea. Shemsa aliniangalia usoni na nikampa ishara ya kulipokea, ndipo na yeye bila ajizi alitoa mikono yake na kulipokea. Tutakiane maisha mema ndugu zangu, Mariam aliongea huku akiondoa gari yake kwa fujo. Mungu akulinde katika maisha yako dokta, Godian naye alizungumza huku na yeye akiondoa gari kwa fujo. Mbona sijui kinachoendelea? Fungua tuone. Huku na mimi nikiondoa gari na mke wangu akiwa analifungua lile begi na kukutana na almasi zingine zimejaa bara na kumfanya aniangalie kwa mshangao. Ya, hizo nazo za kwako mama, huku nikitabasamu. Baada ya miaka miwili kupita, hatimaye shirika la ubora duniani liliweza kuitangaza rasmi dawa yangu kuwa tiba halali ya magonjwa ya ukimwi, kisukari sambamba na saratani. Nilijikuta na kuwa mtu maarufu duniani na kufanya ziara katika nchi mbalimbali duniani na kukutana na viongozi maarufu ulimwenguni. Niliweza kuwa mtu tajiri kutokana na ule ujuzi wa kutengeneza dawa za kutibu magonjwa sugu yaliyoisumbua dunia kwa muda mrefu. Kila kona ya dunia lilisikika jina langu licha ya kuwa dunia ni duara. Niliwekwa kwenye vitabu vya historia kuweza kuishi milele mpaka vizazi vijavyo vipate kusoma na kunijua mimi ni nani. Amani Hussein Kigoye lilikuwa ni jina kubwa duniani. Nani ambaye hakutaka kukutana na mimi? Kila kitu kilibadilika katika maisha yangu, kuanzia mavazi, makazi na hata staili yangu ya kimaisha, kwa maana Niliishi kama mtu maarufu duniani, kila niendako ulikuwa ni ulinzi ukinizunguka. Niliamini tangu nikiwa mdogo kwamba ipo siku nitakuja kutengeneza madawa ya maradhi sugu, na ndiyo ndoto niliyosimama nayo mpaka nikafanikiwa kuitimiza. Katika maisha usikubali kukatishwa tamaa kwa madhaibu unayokutana nayo, ukajikuta unakata tamaa katika kutimiza ndoto zako. Pambana mpaka mwisho ili ndoto zako uziandalie mazingira. Hakuna kinachoshindikana chini ya jua kama ukisimama na kuamini katika ndoto zako. Mwisho. The loving memory of my late mother, Zainab Shabani Kigoye. Rest in peace, mama. I love you. Special thanks to my Allah for giving me this talent and good health. Thanks Allah. Ni maneno ya mtunzi Amani Kigoye akimaanisha kumbukumbu za upendo kwa marehemu mama yangu Zainabu Shabani Kigoye. Pumzika kwa amani mama, nakupenda. Na shukrani za pekee kwa Mungu wangu kwa kunipa kipaji hiki na kwa kunipa afya njema. Asante Mungu. Sauti hii ni ya mimi DON kutoka katika studio hizi za SimuliziMix. Tumefika mwisho wa simulizi yetu nzuri, Safari Yangu Kwenda Guta. Je, umejifunza nini tangu mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii? Hakikisha unaacha comment yako katika comment section ndani ya YouTube channel yetu ya SimuliziMix. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa, kwani mwisho wa simulizi hii ni mwanzo wa simulizi nyingine nzuri sana kutoka hapa studio za SimuliziMix. Mimi na wewe tena katika simulizi zijazo ndani ya SimuliziMix YouTube channel.